Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu leo hii ukiwa na mie wenu Swale. Licha ya kupoteza mkono wake mmoja kufuatia ajali ya barabarani, Hillary Ruto ni mwendeshaji hodari wa bodaboda katika kaunti ya Nandi, kama anavyotuarifu Daniel Korir.
Katika kijiji cha Ndalat, kaunti ya Nandi, tunakutana Hillary Ruto akiwa shughuli ya kutafuta riziki kupitia kwa uendeshaji wa bodaboda. Kwa umbali utadhani yeye anaendesha pikipiki kwa mzaa na madaha, lakini la hasha, hii ndiyo hali yake halisi baada ya kuhusika kwa ajali mbaya barabarani.
2011 nikapata accident mwezi wa 4, siku ya Pasaka nikapata accident, gari ikanigonga, nikapelekwa hospitalini, mkono yangu ya kulia right hand nikapata shida, nafsi ikaharibika. Sasa hiyo mkono haifanyi kazi, sasa nikabaki kuwa mlemavu.
Ruto anasema kuwa licha ya kupoteza mkono mmoja, hali ya uchochole nyumbani ilimlazimisha kurejea kazini, safari hii akitumia mkono mmoja wa kushoto.
Mimi ni namba 5 kuzaliwa kwangu, niko na madugu zangu na madada lakini hawana makazi. Sasa ikabidi tu nianze kujifunza tu kujisaidia na kusaidia nyumbani. Nikaendesha pikipiki.
Kwa kawaida ni vigumu mtu kudhibiti pikipiki kwa kutumia mkono mmoja, lakini jamaa huyu anatumia ujuzi gani?
Nilianza kujifunza, nilianzia motorbike. Nikaanza, rafiki yangu mwingine aliniambia unaweza endesha, nikamwambia kweli, akaniambia kuja nikufunze. Sasa ninawasha, alafu nashika clutch iko mkono ya left, alafu naweka gia na naisukuma kidogo, nawachilia na nashika upande wa mafuta, alafu naendesha tu pole pole, situmii clutch nikienda, lakini nikipata mteremko naweza achia mafuta na nashika clutch.
Kulingana na Ruto, kazi hiyo ina changamoto chungu nzima.
Sasa shida kubwa sasa kila nikienda sasa nikipata sasa kazi ni changamoto kubwa juu mtu anasema unaweza nifanyia kazi na mkono moja. Sasa imekuwa tu ni Mungu inanisaidia. Ndio sasa najisaidia tu na hii mkono juu hakuna otherwise.
Ruto kando na kuwa mwendeshaji wa bodaboda, yeye pia hufanya kazi ya kuendesha trekta ya kulima na wakati mwingine akisaidia kanisa kucheza kinanda.
Nikienda kwa shamba nikitumia trakta, ninatafuta mtu mwenye ananisetia jembe kwanza ishike laini, alafu ndio nikienda haitanisumbua. Nikifuata tu laini inaingia kwa laini.
Despite challenges ya ulemavu ambaye ako naye kwa upande ya mkono wake wa kulia, lakini anatumia mkono wake wa left kutuchezea keyboard, ambapo akiwa kanisani yeye ni mtu wa maana sana. Kila wakati waimbaji wanamuhitaji kwa sababu wanaposhika hiyo keyboard inakuwa ni kitu, kanisa inakuwa na nguvu hata waimbaji wanapata nguvu ya kuimba.
Kwa Ruto, msimamo wake ni kuwa mgagaa na upwa siku zote hali wali mkavu. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.